Ukishajua misingi uliolelewa, Bwana asifiwe sana. Mungu anasema sisi ni chachu. Kwa hiyo wewe unaweza ukaenda mahali ukasababisha hilo kanisa likawa chachu, hilo kanisa likafanana na wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini unashangaa unaenda kule, mtu anarudi hapa ameshapoa, nguvu ya kuomba imeshashuka, bidii ya ibada imeshashuka, anaweza kusingizia kanisa nililokuwa nasali. Manake ni wewe kwamba unamwabudu Mungu katika roho. Mungu anapatikana mahali popote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana kina Petro walimuita Mungu wakiwa gerezani, Mungu alijidhihirisha. Mungu alishuka gerezani, wakahudumiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu na kuwepo mahali popote unapokuwa mtu wa Mungu. Unaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli mahali popote utakapokuwepo. Amen. Kwa hiyo waabudu halisi ndio wanaotafutwa, sio tu wanaomsifu Mungu kwa kinywa lakini mioyo yao imefarakana na Mungu, au Mungu hawataki kabisa. Amen. Amina kanisa. Mungu anawatafuta waliodhamiria, ambao wakikaa kumwabudu Mungu anakuwa serious, hawana mazoea. Akijua ni muda wa kuomba, naomba kweli kweli. Anaona niko mbele za Mungu, naongea na Mungu. Lakini watu wengi wamezoea maombi, wamezoea kumwabudu Mungu, yaani wanamchukulia Mungu kama kitu cha kawaida. Ndio maana haonekani kwako. Yesu tusaidie sana. Bwana asifiwe. Utakapobadili mtazamo wako na kuanza kumwona Mungu kwamba Mungu wangu ni Mungu wa namna hii, ni Mungu ambaye hataki watu wa masia, ni Mungu ambaye yuko serious. Ukianza kuchukua hatua za imani kila siku unamwendea Mungu kwa namna mpya, hakika Mungu ataonekana kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukishazoea Mungu, ukishamzoea Mungu, utaanza kuona mabadiliko. Kwanza mazoea yanasababisha urudi nyuma. Amina. Yaani hata kama ulikuwa fire, ulikuwa moto, ukishaanza kuzoea, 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 au mazoea mwisho siku yatakufanya urudi nyuma. Yatakufanya uzoee hadi neno unapolisikia unaona tu kama mbona kama jana pia nilisikia hivyo hivyo, mbona na juzi pia nilisikia hivyo hivyo. Yaani utendei kazi chochote unachofundishwa. Mazoea yameshachukua nafasi ndani ya moyo wako. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Kwa hiyo ukimwendea Mungu kwa namna mpya kila siku, unamwona yani kama jana sijawahi kumwabudu, unaona kama leo ndo naanza kumwabudu. Ukiwa unafanya hivyo, Mungu ataonekana. Amen. Mungu ni mpya kila siku. Mungu hajawahi kupungua katika uwezo wake, ni yeye yule. Ndio maana wote waliojaribu kumzoea Mungu hawakubaki salama. Amen. Mwisho wao ulikuwa ni mbaya. Kwa hiyo tunajizuilia sisi wenyewe, lakini Mungu yuko tayari kuonekana kwa watu, kujidhihirisha kwa watu. Tunamwona Mungu pale anapotenda tunayomuomba. Nasema nimemwona Mungu amejibu ulichoomba. Amina. Lakini wewe unasema mbona najitoa sana, kila siku niko kanisani, lakini naomba mbona vitu havibadiliki? Umeshazoea ibada. Mwingine unaenda tu ili kuwafurahisha watu. Wasingekuwa watu usingeenda kanisani. Yesu atusaidie sana. Unaenda ili kumfurahisha kiongozi wako. Asingekuwa wewe usingeenda kwenye mikesha. Kanakuja tu bado naomba, lakini moyo wako wote na akili zako zinamwangalia mtu uliyekuja kwa sababu yake. Mungu ataonekanaje hapo? Ushawaona watu. Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukishakuwa na hali hiyo, tegemea kwamba hata kama ulikuwa moto utaanza kushuka. Utaanza kuzoea mhubiri, utaanza kuzoea watumishi wa Mungu, utazoea kila kitu, utazoea ibada. Mwisho wa siku tutapelekea kufa kiroho. Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu angalii tu juhudi yako ya kufika kanisani kila siku. Anaangalia, je, hiyo bidii unaifanya katika roho au unaifanya kwa kuwapendeza watu?
Au na matakwa yako mwenyewe unayo binafsi unayo yanayokufanya ufanye hivyo. Amen. Mungu anaangalia moyo wako, anaangalia juhudi inayotoka katika moyo ulio msafi, anaangalia bidii inayotoka ndani, yaani haipo kimwili, huko ndani. Yaani ukisema naenda ibadani, yaani mpaka moyo wako unajua unaenda ibadani. Bwana asifiwe. Mpaka moyo wako unajua kwamba saa hii naingia kuomba, unahisi uwepo wa Mungu, unaona uko mbele za Mungu, huna mazoea. Mungu lazima ajibu unachokiomba. Haleluya, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema waabudu halisi, hao ndio Mungu anaowatafuta mpaka leo. Anawatafuta manake ni wachache. Amina, watumishi wa Bwana. Wengi tumeshamzoea Mungu kama wazazi wetu umezoea kama nani sijui. Ndio maana haonekani. Mungu anawataka watu waliodhamiria. Haendi kabisa na mtu wa masiara. Yesu atusaidie sana. Marko 14 mstari wa 3 hadi wa 9. Marko 14 mstari wa 3 hadi wa 9. Biblia inasema, naye alipokuwa Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nado safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda aliyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko yangu. Amini nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilolitenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba Yesu alikuwa katika mji wa Bethania, akatokea mwanamke amebeba mafuta ya thamani nyingi, alikuwa anaenda kumimina kichwani pa Yesu. Haleluya kanisa. Haya mafuta Biblia inasema yalikuwa ni mafuta ya thamani nyingi. Sasa wakati mwanamke anamimina yale mafuta, kuna watu walikuwa wamemzunguka pale, wakaona mwanamke anafanya kitu cha ajabu. Yesu asifiwe sana. Wakaanza kunung'unika, kwa nini huyu mwanamke anatupa? Yaani wao walimuona anatupa, lakini kumbe mwenzao alijua anachokifanya. Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe kanisa. Yesu yule mwanamke alikuwa anaelewa anachokifanya. Lilikuwa ni jambo la kiroho, bali wao waliona anatupa yale mafuta kwa sababu yalikuwa ni mafuta ya thamani. Wakati wananung'unika, Yesu akajua kinachoendelea. Yesu asifiwe sana. Anasema, mwacheni huyu mwanamke, mbona mnamtabisha? Hiki alichokifanya ni jambo kubwa. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanamuona Yesu kama mtu wa kawaida. Haleluya kanisa. Haleluya tumishi Bwana. Walimuona Yesu kama mtu wa kawaida. Ndio maana anasema haya mafuta bora angeuzwa alafu akapewa nani? Maskini. Hawakujua kwamba hata wakiwapa maskini bado wamempa Yesu yule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nawaambia maskini mnao siku zote, bali mimi hamnami siku zote. Huyu mwanamke alichokifanya amefanya kwa ajili ya maandalizi ya maziko yake. Maana yule mwanamke aliletwa na Mungu, aliletwa na uwezo wa Mungu kuonyesha kwamba Yesu atakufa kwa mauti ya namna gani. Haleluya.
Kwa hiyo alikuwa anafanya jambo la kiroho. Ndio maana nasema kila siku injili itakapohubiriwa, hili jambo alilolifanya mwanamke alitaacha kutajwa. Alifanya jambo kubwa. Lakini wale waliomzunguka, kwa sababu walikuwa wanamuona Yesu kama mtu wa kawaida, yani walimzoea kwamba ni mwana wa seremala. Huyo alikuwa anachonga mbao pale, inakuwaje anapewa kitu cha thamani kama hiki? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Walimuona huyu mbona tu kama mwenzetu, sura yake kama ya kwetu, yani wote ni Wayahudi, wakamzoea kupita maelezo. Lakini huyu mwanamke alimuona Yesu ni mtu wa tofauti na watu wengine. Ndio maana akawashangaza watu. Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo wako watu leo mpaka makanisani. Na katika lile kundi alikuwepo na Yuda ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu kabisa. Na yeye alinung'unika, kwa nini haya mafuta yanamwagwa? Yaani Yuda pamoja na kukaa na Yesu kwa muda mrefu bado alikuwa hajamuelewa kwamba Yesu ni nani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wana miaka mingi ndani ya imani wameshamzoea Yesu kama ni mtu tu wa kawaida. Ndio maana hawabadiliki. Kawaida ya Yesu ukishamjua, ukiwa unamwabudu katika roho na kweli, ana tabia ya kubadilisha. Amen. Amina kanisa. Yaani ukiwa unaenda kila siku mbele ya Yesu katika roho na kweli, ana tabia ya kubadilisha. Hutabaki kama ulivyo. Ile ukishazoea kama kule kwenye dini unaenda tu, yaani utabadilika, utabaki hivyo hivyo. Ukishamfanya Yesu kama desturi tu, unafanya ibada kama desturi, hutabadilika. Yesu asifiwe sana. Nakwambia ukienda mbele za Mungu katika roho na kweli, hata ndani ya mwezi mmoja hutakuwa kama mwezi uliopita. Amina kanisa. Sasa fikiria toka umeokoka mpaka leo, kitu gani kimebadilika kwako? Ina maana wewe unaenda kwa mazoea. Huwezi kukaa kwenye utukufu wa Mungu kabaki kama ulivyo. Lazima ubadilike. Huoni wivu? Watu wanakuja wanakupita. Bwana asifiwe sana. Mtu anakuja na bidii na bidii anamtafuta Mungu kwa juhudi, anakupita wewe uliyekaa kanisani muda mrefu. Sasa anaomba, wewe huwezi hata kuomba. Sasa na ujasiri wa kutetea imani, wewe huna hata ujasiri. Huoni hata wivu. Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu hazoeleki, ukimwendea kwa mazoea hutamuona hata siku moja. Ili ukiwa unamheshimu Mungu kila siku, unamwendea Mungu kwa heshima na kwa adabu, unaingia katika roho, unamtafuta katika roho, lazima umuone. Bwana asifiwe sana. Leo watu wanafunga tu kwa mazoea, anakesha kwa mazoea, yaani mtu anaacha kitu, anatumia gharama, alafu mwisho siku Mungu amuone. Juhudi yako iambatane na moyo wako. Bwana asifiwe sana. Juhudi yako iambatane na roho yako. Kuomba kwako kuambatane na roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hao watu wakaona huyu mwanamke anafanya kitu cha ajabu, anapoteza. Lakini Yesu aliona huyu mwanamke anapanda, hapotezi. Amina. Ndio maana wako wa Kristo humo humo ndani ya kanisa, wakiona wewe unahudhuria ibada kila siku wanakuona kama mjinga fulani. Lakini unakuta mnasali wote. Haleluya. Anakuona kama wewe ndio unajifanya umeokoka sana kuliko wengine. Hatamani awe kama wewe, bali anatamani akurudishe nyuma, ila wewe ndio ufanane naye. Na wewe uanze kwenda Jumapili hadi Jumapili. Wamo ndani ya kanisa kina Yuda. Hatuwahi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa utaratibu na Mungu ni wa kanuni. Amen. Mungu huwezi kumpata kama unavyompata shetani. Mungu anatafutwa. Mungu anatafutwa katika roho. Amina kanisa. Ndio Hao walikuwa wanaenda mlimani, walijua labda kule mlimani tutamuona Mungu. Lakini wakajikuta kila wanapoenda mlimani hakuna kitu. Yesu anawaambia mnaabudu msichokijua. Bwana asifiwe sana. Bali sisi tunaabudu tunachokijua. Kwa hiyo walikuwa wanaenda mlimani, wanaenda, wanaenda, wanakesha usiku kucha, Mungu haonekani. Walikuwa wanamtafuta Mungu kwa kupapasa. Kwa hiyo walikuwa washazoea mlimani, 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 lakini walikuwa hawaoni matokeo. Yesu atusaidie sana. Yesu anamfungua macho yule mwanamke kwamba nyie mnaabudu ambacho hamkijui. Mungu hapatikani kwenye milima, Mungu yuko mahali popote. Hata ukiwa chumbani kwako kule Mungu yupo. Bwana asifiwe. Hata ukiwa njiani Mungu yupo. Hata ukiwa unasafiri uko kwenye gari Mungu yupo hapo. Sio lazima mwende kwenye ule mlima. Muabuduni Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo kabisa ni ukweli kwamba ukimwabudu Mungu kwa roho utabadilika kwa muda mfupi. Sio mtu unaokoka huwezi kuomba. Unamaliza mwaka huwezi kuomba. Unamaliza mwaka wa pili huwezi kuomba. Mwaka wa tatu huwezi kuomba. Hiyo ni sawa. Unaonywa sana kwa habari ya kuvaa vimini. Wewe hutaki kubadilika, unavaa tu. Unaonywa leo, kesho unaenda kuvaa. Unaona wiki ijayo wewe unaenda kuvaa. Ubadiliki, wewe unamwabudu Mungu katika roho. Maana hata neno sasa umeshalichukulia nini kawaida. Mazoea ni mabaya sana. Amen. Hakuna kitu kibaya kama mazoea. Ndio maana hata ukimzoea sana mzazi wako, mwisho wa siku utaishia kumdharau. Tunaelewana vizuri? Kama wewe ni mfanyakazi umeajiriwa, ukimzoea sana bosi wako, mwisho wa siku utamdharau. Alafu mwisho wa siku atakutoa hapo kazini bila wewe kutegemea. Bwana asifiwe sana. Utashangaa tu anakuambia bwana kazi imekushinda. Kumbe mwenzako anakusoma, wewe unazoea tu yeye anakusoma. Unamchukulia mazoea anakusoma tu. Anakuambia muda wako bado. Saa yako inakuja. Mwisho siku anakuambia kazi imekushinda kwa sababu umezoea sana. Jina la Bwana bariki sana. Bwana asifiwe. Sasa hao ni wanadamu. Mungu ni zaidi ya hapo. Amina. Ukimzoea sana Mungu na wewe utashangaa tu unaanza kumdharau taratibu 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 taratibu. Mwisho wa siku unakuwa sasa umeshazoea kabisa. Kwa watu ukiambiwaje, yani wewe uelewi, Mungu nishamzoea. Huwezi kubadilika. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Mazoea mwisho wa siku yanazaa vitu viovu, yanazaa mabaya. Amina. Mazoea yanawafarakanisha baina ya mtu na mtu. Ukishamzoea sana mtu, mwisho wa siku kinachofuata ni kutengana. Amina. Ili ukiwa unamheshimu sana mtu na yeye anakuheshimu, mnaheshimiana, kila mtu anazingatia mipaka yake, mtaishi kwa muda mrefu bila kuvurugana. Amina. Ili ukishamzoea ama huyu, yani hata kama ukamzoea, mwisho wa siku nakwambia, mwisho wa mazoea ni kufarakana. Yesu asifiwe sana. Sasa utafanya kitu ambacho we mwenzako ataona umemdharau, ila wewe utachukulia kawaida kwa sababu umezoea. Amen. Kwa mwisho wa siku magomvi yanatokea, lakini chanzo ni mazoea. Kwa hiyo na Mungu anafarakana na watu kwa sababu ya kumzoea. Amina. Mazoea yanajenga dharau. Ukishajengeka dharau, utamwona Mungu nini hata ukiambiwa hutaelewa chochote, kwa sababu ndani yako moyo wako umeshazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi wote tungekuwa tunajua neno la Mungu linapohubiriwa ni Mungu anasema, wangapi tungekuwa tunarudia tena yale makosa? Haleluya. Tunaposoma kwenye Biblia Mungu akasema, Mungu alikuwa anasema kwa vinywa vya watu. Bwana asifiwe sana. Na wale watu walipokuwa wanatendea kazi kile Mungu alichosema, walikuwa wanaona mabadiliko na matokeo.
Lakini unasema Mungu yuko wapi? Hebu twende tusome kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 18. Malaki sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 18. Biblia inasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mnasema kumtumikia Mungu kuna faida. Mnasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, nao watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu awaachiliavyo wanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Mungu anasema na watu, anasema maneno yenu yamekuwa magumu. Anasema nanyi mnajiuliza maneno, tumesema maneno gani juu yako? Anasema kuna watu mnasema kumtumikia Mungu hakuna faida, kuokoka hakuna faida. Unaanza kuwaza, toka nimeokoka nimepata nini? Yesu asifiwe sana. Unaanza kupiga hesabu, toka nimeokoka nalia kila siku mbele za Mungu nimepata nini? Unaanza kuwaza. Yesu anasema maneno yenu yamekuwa magumu kwa sababu mnasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Ukishaanza kuona hayo mawazo yanakuingia, tayari wewe ni dalili mbaya imekupata. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wakaanza kunung'unika, hivi toka tumeanza kumtumikia Mungu tumepata nini? Toka tumeanza kwenda mbele za Mungu kwa huzuni tumepata nini? Hawa watu walikuwa wanaenda kwa mazoea. Lakini katika hilo hilo kundi tunaona kulikuwa na wacha Mungu katika roho na nini? Na kweli. Bwana asifiwe. Kusanyiko lolote lile la ibada lazima wawepo wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwamba anasema hawa ambao walikuwa wanaenda kwa mazoea wakaanza kujiuliza hayo maswali, mbona naomba sana, mbona naenda kwenye mikesha, mbona nafunga mpaka tatu kavu, mbona sioni matokeo? Kaanza kwanza kufunga kwanza hakuna faida, mbona mimi nafunga sione chochote? Yesu asifiwe sana. Kukesha hakuna faida, mbona naendaga sione chochote, naisha kung'atwa na mbu, naambulia tu malaria. Wakaanza kuwaza. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anasema maneno yenu ni magumu kwa sababu mnaongea vitu vya hofu. Mnasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Tumepata nini toka tulipokoka? Lakini waliomcha Bwana, Biblia inasema wakaangaliana, wakatiana moyo. Haleluya. Jambo la ibada sio tu kuona matokeo, sio lazima uone matokeo ya nje. Haleluya. Mungu anataka ibada hata kama hatafanya chochote kwako, anataka ibada. Bwana asifiwe sana. Kwa maana sisi malipo yetu ni uzima wa milele. Ukipewa zaidi ya hapo ni ziada. Amina. Tunaelewana? Malipo yetu makubwa ya kumtumikia Mungu ni uzima wa milele. Ndio maana anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo ukiona Mungu, mbona hatujaona? Maana yake hawa walikuwa wanamwabudu Mungu waone mambo ya kimwili. Bwana asifiwe. Waone majumba yakizaliwa, waone magari, waone watoto wakizaliwa, waone biashara zao zikiwa za kimataifa. Yesu asifiwe sana. Wakajikuta vile vitu hawavioni, hawaoni nyumba, wakaisha kupanga, hawaoni hiki kikiendelea, wakaona hakuna faida kumtumikia Mungu. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anawaangalia wale wacha Mungu katika roho na kweli. Akaona wanatiana moyo, wakaangaliana, wakasemezana, wakatiana moyo. Hata kitabu cha ukumbusho anasema kikaandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema kuna siku inakuja mtajua waliokuwa wanamtumikia Mungu na ambao walikuwa hawamtumikii Mungu, anasema mtajua. Kwa hiyo kuna watu wameokoka lakini hawamtumikii Mungu. Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanasema ni watumishi lakini hawamtumikii Mungu katika roho na kweli. Anasema siku ile mtajua, mtapambanua. Anawaambia wenye haki, anasema mtapambanua walikuwa wanamtumikia na ambao walikuwa hawamtumikii. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Je, unamwabudu Mungu katika roho? Unamwabudu Mungu ili upate magari? Haleluya. Unamtumikia Mungu ili upate majumba? Ukiwa na nia hiyo, nakwambia safari yako sio ndefu. Amen. Amina kanisa. Yaani kama unamtumikia Mungu upate vitu, safari yako ya imani sio ndefu. Utaishia tu njiani kwa sababu nia yako ni ovu. Nia yako ni ya duniani, sio ya mbinguni. Hutafika mbali. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hawa watu Malaki akawa anawahubiria. Mungu anamtumia Malaki, anawaambia maneno yenu yamekuwa magumu. Yaani mnaona kutumika hakuna faida. Mnataka muone faida gani? Kumbe hata tu ukiwa na uzima ile ni faida. Haleluya kanisa. Ukiwa uumwi popote, yani wewe ni mzima, unamwabudu Mungu ni mzima kabisa wa afya, uumwi, hiyo ni baraka. Lakini kuna vitu watu wana target, wanamwabudu Mungu kwa sababu ya kitu fulani. Hayo ni mazoea na safari yako sio ndefu. Yule anayejua mshahara wa kutumika ni uzima wa milele, huyo mtu safari yake ni ndefu sana. Bwana asifiwe sana. Anayejua mshahara wa kuokoka, mshahara wa karama ya Mungu ni uzima wa milele, huyo mtu yani hawezi kuishia njiani, lazima afike mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu yeye akiwa maskini atajua tu mimi mshahara wangu uko pale pale. Akiwa hana gari atajua mshahara wangu mimi uko pale pale. Akiwa hajajenga atajua mimi malipo yangu yako pale pale, hayajapungua. Kwa ataendelea kutia bidii kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Ile wewe unaona kutumika mshahara wake ni kujenga, ni kununua kile vya kimwili vya kimwili. Huwa safari ndefu. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Tusome kitabu cha Hesabu 32:11 hadi 12. Hesabu 32 mstari wa 11 hadi 12. Au tuelewe zaidi tuanzie mstari wa 9. Anasema, kwa kuwa walipokwea na kuingia bonde la Eshkoli na kuiona nchi, wakawavunja mioyo wana wa Israeli ili wasikwe kuingia nchi Bwana aliyowapa. Na siku ile hasira za Bwana ziliwaka, naye akaapa akisema, hakika yangu hapana mtu mmoja katika wale waliotoka Misri tangu huyo aliyepata umri wa miaka 20 na zaidi atakayeiona hiyo nchi niliyowapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, Sababu hawakuniandama kwa moyo wote, ila Caleb mwana wa Yefune Mkenizi na Yoshua mwana wa Nuni, kwa kuwa wao wamemwandama Bwana kwa moyo wote. Na hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawatembeza huku na huku jangwani muda wa miaka 40, hata kizazi hicho kizima kilichokuwa kimefanya uovu machoni pa Bwana kikaisha angamia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona kwamba wana wa Israeli wakati wametoka Misri, wao walikuwa hawamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe sana. Yaani walikuwa tu wanakokotwa na Musa na wapeleka na waongoza, lakini wao walikuwa hawajawahi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunaona kwamba walipofika katika bonde la Eshkoli, anasema wakaanza kuwavunja moyo, yaani wao kwa wao wakaanza kuvunjana moyo. Haleluya kanisa. Wale waliokuwa wanaonekana wanamcha Mungu katika roho wakaanza kuvunja moyo. Anasema Bwana hasira yake ikawaka, akaapa, hakika yangu hakuna mtu aliyetoka Misri atakayeingia katika nchi niliyowapa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na uzao wao, isipokuwa walio chini ya miaka 20. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema walio chini ya miaka 20 hao tu ndio watakaoiona ile nchi ya ahadi, hao wengine wote anasema hawataingia. Wote wametoka Misri, wote walikuwa watumwa kwa Farao. Amen. Wote waliona mkono wa Mungu, wote waliona nguzo ya moto, wote waliona wingu. Bwana asifiwe. Lakini anasema hao walio chini ya miaka 20 ndio watakaoingia, walio zaidi ya miaka 20 anasema hawataingia kwenye raha yangu. Kwa sababu gani? Anasema hawakuniandama kwa moyo wao wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Manake wao walikuwemo safarini, lakini mioyo yao haikuwa haijaambatana na Mungu. Japo walikuwa wanamuona Mungu live kabisa, lakini mioyo yao haikuwahi kumgeukia Mungu. Yesu atusaidie sana. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba waliotoka Misri hawakuingia, bali kizazi chao, watoto wao ndio waliingia kwenye nchi ya ahadi. Walisafiri miaka mingapi kwenda Kanaani? Miaka 40. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna watu walizaliwa njiani wakakulia humu, wanazaliwa wanakuta kuna historia, tunasafiri tunaenda Kanaani, lakini hawakuingia ila watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo safari ya wana wa Israeli inafananishwa na safari yetu ya imani kwenda mbinguni. Amina. Kama hao wana wa Israeli walivyotoka Misri, na sisi tumetoka Misri, tumeokolewa, tumeitwa na Mungu. Shetani ni Farao. Haleluya. Kwa maana alipokuachia uokoke hakuacha kukufuatilia, bado anakufuatilia kila siku. Shetani ni Farao. Kwa hiyo umetoka kwa Farao, umetoka kwa shetani, umeokoka. Ukimzoea huyu aliyekuokoa, kumbuka Farao anakufuata nyuma. Yesu atusaidie sana. Ukimzoea huyu aliyekuita, huyu aliyekutoa kwenye uchawi, kwenye ukahaba, ukishamzoea, yuko Farao anaendelea kukufuatilia nyuma yako. Kwa hiyo Mungu anawaambia walio zaidi ya miaka 20 hawataiona ile nchi, kwa sababu hawajaniandama kwa mioyo yao yote, isipokuwa Joshua na Caleb. Hao wana zaidi ya miaka 20 lakini wameniandama, wameniabudu katika roho na kweli. Ndio maana Joshua na Caleb ndio wakawa viongozi waliongoza taifa la Israeli kuingia nchi ya ahadi. Haleluya. Yaani katika kizazi kile cha kina Caleb ambao walikuwa wanaendana umri, walipona watu wawili tu. Bwana asifiwe sana.
Haleluya, watumishi wa Bwana. Walipona wawili tu, Joshua na Kalebu, hao tu basi, wenzao wote waliharibika. Lakini wote walimwia mwamba wa roho, wote walipita katika bahari ya Shamu. Haleluya. Wote walikunywa maji yaliyotoka kwenye jiwe. Wote walikula mana jangwani. Lakini Mungu hakupendezwa nao, akapendezwa na Kalebu na Joshua na wale waliokuwa chini ya miaka 20. Hao tu ndio waliingia kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu haangalii mwanzo wako, anaangalia mwisho wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaona leo uko fire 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 fire. Mungu anakusubiri mwishoni. Mwisho wako utakuwaje? Hawa walianza vizuri na Musa, wakaenda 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 wakaenda. Mwisho wa siku wakaanza kuona vitu vya tofauti, wakaanza kuona majaribu, wakaanza kuona dhoruba imekuwa kali, tufani na vuma, wakaanza kuona sasa hapa huyu Musa, huyu Mungu huenda ameshatuacha. Wakaanza kumzoea Mungu na Musa mtumishi wake, wakamzoea kupita maelezo. Wakajikuta mbele za Mungu hawapendezi tena. Haleluya. Mungu akawakataa. Kwa hiyo wako watu wameokoka, wanaenda kanisani, lakini tayari wameshatoka kwenye njia kwa sababu ya mazoea. Yesu atusaidie sana. Mwombe jirani yako, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Mwombe tena, mtafute Mungu katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wako watu wameokoka wanafanana na wana wa Israeli, na wao wameshauzoea wokovu. Kama tu alivyokuwa kwenye dini yake anaenda anatoka, ndivyo alivyo hata sasa huku kwenye imani ya kweli. Anaingia na kutoka. Kuna faida gani ukiwa unaelekeza kitu ufuate alafu unaenda tu kanisani kila siku? Kuna faida gani? Ndio nyinyi mnaanza kumtumikia Mungu hakuna faida. Huzingatia nayo kuelekeza. Bwana asifiwe sana. Huzingatii. Kwa maana ukiwa unafanya kazi labda umeajiriwa, unafanya kazi vizuri, yule mwajiri wako anakuwa anaelewa kwamba mfanyakazi wangu anafanya kazi vizuri. Bwana asifiwe sana. Kuna kuta kuna viofa unapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu unapewa bila wewe mwenyewe kutarajia, unapewa vizawadi vidogo vidogo vya kukupongeza, kukutia moyo kwa kazi unayoifanya. Amen. Unafanya vizuri, unapewa vitu ambavyo wengine hawapewi kwa sababu wao wamezoea kazi, ila wewe unafanya kazi yani kama jana hujawahi kufanya tena, unafanya kazi kwa juhudi. Unakuta unapewa viofa vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Mwajiri anajua mfanyakazi wangu ni mwaminifu. Nimesema kuingia kazini saa 2, yeye saa 2 kasoro ameshaingia. Amen. Muda wa lunch nimesema saa 7, yeye anasubiri ya saa 7:30 ndo anatoka. Yaani anaona na kuchunguza kila eneo, anakuta huko vizuri. Unakuta anakupa ofa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unakuta watu kila mwaka wanapewa, kuna mfanyakazi bora anapewa tuzo. Bwana asifiwe sana. Sema kwa mwaka huu fulani amekuwa mfanyakazi bora, wanamchunguza kwenye muda anaoingia na muda anaotoka. Haleluya. Na muda anaokaa pale kazini na vitu anavyovifanya, wanamchunguza kwenye maeneo hayo, wanaona huyu anafanya kazi vizuri, anapewa tuzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu unapomtumikia Mungu bila kutarajia kitu, bila kutarajia vitu ndo vinakuja. Ila ukifanya kwa kutarajia haviji ng'o. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anataka tumaini lako, mawazo yako na moyo wako uelekee kutumika, usielekee kwenye vitu. Yaani usiwe na mpango wa vitu, wewe tumika. Mungu akikupa sawa, asipokupa sawa, hapo ndo vitakuja. Haleluya. Hiyo ukiweka tu mikakati kwamba naamini kupitia utumishi huu tapata kile, tapata kile, upati. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana kanisa? Haleluya. Fanya ibada bila kutarajia vitu. Hivyo Mungu ameshasema ni ziada. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakupima kwamba kwa viwango vyako ulivyofikia unastahili kupewa pongezi.
Hivyo vitu ni pongezi, Mungu anakufuta jasho. Haleluya. Sema umefanya kazi vizuri, unatumika vizuri, Mungu mwenyewe anakubless. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Caleb na Joshua ndio walioingia katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Lakini wenzao walioanza safari pamoja walikuwa ni wengi. Mungu akaamua kuwazungusha jangwani miaka 40 mpaka kile kizazi chote waangamie. Ilikuwa ni safari fupi tu kutoka Misri kuingia Israeli, ilikuwa sio ya miaka 40. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni ya siku kadhaa tu waingie Kanaani. Lakini Mungu akawazungusha kwenye jangwa, akawazungusha pale jangwani miaka 40. Lengo lake waovu wote wapepetwe wafe. Alafu wale tu ambao watazaliwa na hao ndio wakaingie kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mbinguni tutaenda, tunaamini tutaenda, lakini chunga sana mwisho wako. Tamaa yako isiwe kwenye vitu. Bwana asifiwe sana. Usielekeze macho yako kwenye vitu. Ukianza kuiangalia dunia inateka moyo. Amen. Ukianza kuangalia, oh, kuna watu nilisoma nao wamenipita, wao wamefanikiwa, mimi niko vile vile. Usiangalie hivyo. Tumikie Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu ndio mwisho wa sheria. Amina. Wewe mtumikie Mungu, usiangalie vitu, vitu vinakuja vyenyewe. Na hata visipokuja, wewe tumaini lako ni uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Wengi wanarudi nyuma kwa sababu ya hivyo vitu wamevijaza ndani yao. Hata ukisema jamani tunaenda kuombea taifa, yeye bado akili yake imebeba vitu, kuna vitu ameviweka. Unakuta anaelekea kila kiomba yeye ni hivyo tu, kila kiomba ni hivyo. Umevijaza ndani ya ubongo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Bwana. Wana wa Israeli walikuwa wanatarajia wale nyama tu njiani, yani waishi maisha fulani hivi mazuri. Ndio maana Biblia inasema wakakumbuka masufuria ya nyama ya Misri. Wanasema kule tulikuwa watumwa, lakini masufuria ya nyama hayakuwa mbali. Yalikuwa yani nyama zilikuwa zinatokota hapo, zinachemka pembeni. Tunatumikishwa lakini nyama zinachemka. Sasa huku jangwani kukame, hatupati hata maji. Wakaanza kunungunika, wakakumbuka misosi ya Misri. Yesu tusaidie sana. Bwana asifiwe. Unapookoka maisha yanakuwa mapya. Amina. Ni tofauti na kule ulikokuwa. Kula kwako kunabadilika. Haleluya. Kuvaa kwako kunabadilika, kuongea kunabadilika, mfumo mzima wa maisha unabadilika. Ukiingiza huku mfumo wa kule Misri lazima upotee. Bwana asifiwe sana. Kumbuka kule ilikuwa ni Mungu mwingine na huku ni Mungu mwingine, na mifumo yao ni mbalimbali, haifanani. Bwana asifiwe sana. Na staili zao za maisha hazifanani. Mungu na shetani hawafanani hata siku moja. So ukitaka kuleta maisha ya kule ukaleta kwenye imani, lazima upoteane. Amina. Kule kuna vaa hovyo ukimpendeza Mungu wako shetani, na huku unavaa hovyo unampendeza nani? Si ni shetani yule yule, sio Mungu. Kwa hiyo mazoea jamani tuache. Bwana asifiwe. Naposema leo ni Jumapili naenda kanisani, kuja hapa kwa lengo la kumuona Mungu. Usije ili fulani nione nimesuka msuko mpya, si nimevaa kiatu kipya nikaonekana. Tufanye hivyo. Hayo mambo yanafanya watu wasiookoka. Watu wa dini wao ndio wanafanyaga hivyo. Haleluya. Ndio maana unaenda tu kwenye sikukuu ndio unaenda kanisani. Sisi tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usiishie njiani. Mwambie jirani yako usipotelee mwisho. Mwambie tena usipotelee mwisho. Somo langu ni refu, Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Mlango umeisha, tutaendelea siku nyingine.